الحمد لله رب العالمين. يا رب زادي قليل ما أراه مبلغي، أللزاد أبكي أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى؟ أين رجائي فيك، أين محبتي؟ يا من لطفت بحالي قبل تكويني، لا تجعل النار يوم الحشر تكويني. وأشهد أن لا إله إلا الله، الشمس والبدر من أنوار حكمته، والبر والبحر صيد من عطاياه، الطير سبحه والوحش مجده، والموج كبره، والحوت ناجاه، والنمل تحت الصخور الصم قدسه، والنحل يهتف حمدا في خلاياه، والناس يعصونه جهرا فيسترهم، والعبد ينسى وربي ليس ينساه. إلهي كيف أنساك وليس لي رب سواك؟ لما علمت بأن قلبي فارغ ممن سواك، ملأته بهداك وملأت كلي منك، حتى أنني لم أدع مكانا خاليا لسواك. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمدا رسول الله، هو الأمي الذي علم المتعلمين، وهو اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، وهو الفقير الذي قاد سفينة العالم الحائرة إلى شاطئ الله رب العالمين. فجزاه الله عنا وعن الإسلام خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumuudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata alislami wal iman, ma asbabu adami nuzuli lmatar? Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia ni sababu zipi zinazopelekea mvua kutonyesha au sababu za kutonyesha kwa mvua. Ndugu zangu Waislamu, katika jiji letu hili la Dar es Salaam, kuanzia mwezi wa 9, 10 na huu 11 unaojiondokea, tumezoea kupata mvua, kama sikosei, aina ya mvua inayoitwa mvua za vuli, ambayo moja ya faida zake ni kutupatia matunda kwa wingi, kustawi kwa mimea na maua mbalimbali, lakini kupunguza joto. Na kuanzia mwezi wa 9 mpaka wa pili takriban mwaka unaofuata, jiji hili la Dar es Salaam, jiji la gharama, hapakaliki kwa sababu ya joto. Naam, alhar walharara kathurat wartafaat fi madinatina hadhihi. Joto, mvuke wa joto vimekuwa ni vyenye kupanda katika jiji letu hili la Dar es Salaam. Walkullu yashku min kathrati alharri walharara, na kila mtu analalamika kipindi hiki kwamba Dar es Salaam safari hii tumepatikana pana joto kali sana. Wenye uwezo wameweza kufunga AC katika nyumba zao kuweza kupunguza, lakini namna joto ilivyokuwa kubwa, AC zenyewe ni tia maji tia maji pia. Lakini wengine wanatumia, hawawezi kulala bila ya mafeni, feni ambazo zinaweza kuwaletea madhara kwa baadaye kwa namna moja ama nyingine. Walkullu yashku min adami nuzuli lmatar, kila mtu sasa hivi analalamika mvua, jamani, mvua hazijashuka, zimechelewa kipindi hiki. Ingawa dua na sala mbalimbali zimeongozwa na wanawachuoni mbalimbali, lakini ngoma bado ni nzito, mvua hazijashuka na joto linaendelea kushika kasi. Na hii sina maana ya kuwa ninawatia doa wanawachuoni waliosali na kuomba dua mbalimbali za Allah kutuletea mvua, la hasha, bali Allah ana khiari ya kupokea ombi la mja wake papo kwa papo, ana khiari ya kutopokea kabisa, na ana khiari ya kuchelewesha ombi lake. Fama sababu alhararati awalan qabla sababi fuqdani almatar, nini sababu ya joto? Kwanza tupate kujua kupitia katika university ya Muhammad ibn Abdullah, Sayyidu Sadat wa Qaidu Alqadat, Arrahmatu Almuhdah والنعمة المزداة والسراج المنير سيدنا Muhammad. Nenda katika university zote duniani, Vyuo vikuu vyote duniani na kujitia tia kwao kwamba wanajua, watakwambia tumvuke umefanya hivi, bahari si imegongana na nini, ndio maana tukapata joto, sijui chini kuna miamba inacheua. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam peke yake ndiye anayetupa jibu sababu ya kupatikana kwa joto katika baadhi ya miji. Nataka nizungumzie hili kisha tuingie sababu mbili tu za kutopatikana kwa mvua. Katika hadithi aliyoipokea al-Imamu al-Bukhari kwa nambari 3087 na al-Imamu Muslim kwa nambari 617, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, ishtakat an-naru ila rabbiha faqalat, moto wa Jahannam umepata kushitaki siku moja kwa Mola wake mlezi. Yani moto wa Jahannam babarao, moto unashtaki kwa Mola aliyoiumba moto. Faqalat, moto ukasema, ya Rab, ewe Mola wangu mlezi, akala ba'di ba'da, mimi moto ninakulana mwenyewe kwa mwenyewe, mimi moto baadhi yangu inakula baadhi nyingine katika moto, mimi moto wa Jahannam ninajikuta tunatafunana wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu hakuna mtu ambaye, yani hakuna wa kuadhibiwa humo, tuko moto peke yetu, tunawasubiri hawa jamaa. Sasa tunajikuta moto unaisha, unakulana wenyewe kwa wenyewe, moto unashtaki, unasema tunakulana wenyewe kwa wenyewe. Ya Rab, tusaidie, okoa hali hii. Faadhina laha binafasaini, ndipo Allah akasema ili moto sasa usipate kulana wenyewe yenyewe kwa yenyewe, ili moto usiweze kuisha yenyewe kwa yenyewe, ili moto usiweze kutafunana yenyewe kwa yenyewe, Allah akaipa moto uweze kupumua mara mbili. Nafasin fi shita, akaiambia moto kipindi cha baridi, ninakuruhusu cheua kidogo, pumua ile mvuke wako, kashkash zako, joto lako, balaa lako kidogo lipumue ndani, ubaki ukiwa ngangari. Wa nafasin fi saif, na pumua lingine, moto unapumua wakati wa joto. Ndipo Mtume akasema fahuwa ashaddu ma tajiduna min alharri, wakati wa joto mnapoona, mnapohisi joto ni kali, ujue ndo kipindi ambacho moto umepewa ruhusa kucheua na kupumua. Kwa hiyo joto tulilo nalo hapa Dar es Salaam ni moto wa Jahannam umepumua na kucheua. Kisha Mtume kasema wa ashaddu ma tajiduna min az-zamharir, na wakati wa baridi, baridi ikiwa kali, basi moto pia umepumua, umepeleka kule baridi kali. Kwa hiyo huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatufahamisha baridi kali ni kwa sababu moto umepumua kipindi cha baridi, na baridi ikaongezeka, ikaendelea kupulizia ile baridi, na kipindi cha joto moto utakuwa umepumua, na ndio maana joto likawa kali sana. Kwa hiyo jitathmini hapa ulipo, ikiwa siku hizi tunalala uwani, vyumbani havikaliki katika nyumba za kupanga, ikiwa sasa hivi hatuna raha, sote ni majasho kwenda mbele, Jua la utosini, baba ujue ni moto umepumua kidogo tu. Sasa jiepushe usije ukaingia katika moto wa Jahannam. Allah nikinge mimi, wewe, wazazi na vizazi vyetu kwa ujumla. Katika Suratu Tauba aya nambari 81 Allah subhanahu wa ta'ala anasema qul naru jahannam ashaddu harra, qul naru jahannam ashaddu harran law kanu yafqahun. Waambie moto wa Jahannam una joto zaidi, lau wangelitambua hilo. 81 Suratu Tauba. Fama sababu fuqdani al-matar, kwa kuokoa muda sasa, ni zipi sababu zinazopelekea mvua kustop? Pamoja na maombi mbalimbali, swala mbalimbali, malalamiko mbalimbali, manunguniko mbalimbali, kipindi tulichozoea kinaendelea kusonga mbele, na mvua za vuli, mvua za masika huwa zimekuwa siku hizi za kusuasua. Nini tatizo? Sababu kuu ziko mbili ndugu zangu. Sababu ya kwanza kabisa, kathratu dhunubi wal maasi, kukithiri kwa madhambi na maasi ni moja ya sababu iliyozuia na inayoendelea kuzuia rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni mvua. Tukienda mimi na wewe katika Suratu Al-A'raf aya nambari 96, msikilize Allah subhanahu wa ta'ala anasema, lau wanaoishi ardhini wangeshikamana na mambo mawili, lau wanaoishi ardhini wangejipamba na mambo mawili, basi ningeliwateremshia baraka kemkem kutoka mbinguni na ardhini. 96 Al-A'raf, Allah anasema walau anna ahla alqura amanu wattaqau, na lau watu wa vijiji wangemwamini Mola wao ukweli wa kumwamini, na wangemcha Mola wao ukweli wa kumcha, yani kuamini ukweli wa kuamini na kumcha Allah, kumhofia Allah, kujiepusha na makatazo ya Allah, kufata maamrisho ya Allah. Lau mngelikuwa na haya mambo mawili, Allah anasema la fatahna alaihim barakatin minas samai wal ard, basi tungeliwafungulia baraka mbalimbali. Baraka jamu ya baraka, baraka nyingi, baraka mbalimbali, baraka tele, baraka kemkem, tungeliwafungulia kutoka mbinguni hadi ardhini. Yani mbingu ingecheua baraka, ardhi ingetapika baraka. Mimi na wewe tungeishi maisha mazuri yaliyoje. Yani Allah anaiamrisha mbingu, teremsha, mimina baraka kwa waja wangu, alafu anaiambia ardhi, toa baraka kwa waja wangu. Wallahi tungeliishi maisha mazuri zaidi kuliko haya tunayoyaishi. Walakin kadhabu, lakini wengi wao ni wenye kumkadhibisha Allah. Fa akhadhnahum bima kanu yaksibun, nasi tumewaadhibu juu ya yale waliokuwa wakiyachuma. Kwa hiyo ukitaka Allah akupe utajiri, akumiminie kweli kweli rahma zake, baraka zake, riziki zake, kila kitu chake, hakikisha wewe umeamini ukweli wa kuamini, na hakikisha wewe umejipamba na uchamungu. Na mcha Mungu ni yule ambaye hawezi kufanya yote yaliyokatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Utaona katika aya hii Allah anasema amanu wattaqau, lau watu wa vijiji wangelimwamini Mola wao ukweli wa kuamini, na lau watu wa vijiji wangemcha Mola wao ukweli wa kumcha, matokeo la fatahna alaihim barakatin minas samai wal ard, tungeliwafungulia baraka nyingi kutoka mbinguni hadi ardhini. Usimtafute mchawi katika maisha yako. Moja haikai, mbili haikai, sijui nina gundu, sijui nina nuksi. Hakuna yote haya ni khurafat na khuzabalat. Hakuna linaloweza kukupata ila lile ambalo amekuandikia Mola wako. Na Mola wakati mwingine hawezi kukupa wakati unamuasi. Katika hadithi iliyo sahihi, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, innal abda la yuhramu min arrizqi lidhanbin yusibuhu. Wakati mwingine mja riziki yake inaweza kafungiwa pahala, Allah akaizuia, ni ya kwake, ni halali yake, go ahead ya kumfikia amekwisha toka, lakini akafanya dhambi, Allah akasema stop, ining'inizeni hii riziki, ning'iniza riziki hii kwa sababu ameniasi mpaka atubu. Tazama leo madhambi yalivyokithiri. Kumshirikisha Allah sasa kumekuwa ni kitu cha kawaida, ushirikina mtindo mmoja. Waislamu wa sasa mtu haoi mpaka akaangalizie. Ndoa zinafungwa 8 usiku kama wanga. Unakwenda kwenye ndoa unaambiwa ishafungwa saa ngapi? Saa 10 usiku. Wameenda kuangalia saatul khabar, akaambiwa ndoa hii nyota yake ni kuifunga 8 usiku wakati wa tahajjud. Vipi tutafanikiwa wakati miongoni mwetu tupo tunavaa hirizi, miongoni mwetu tupo wenye majini kichwani na tunawafuga na tunawaamini? Madhambi makubwa yote yanafanywa. Dhambi la kwanza kwa ukubwa shirki, dhambi la pili kwa ukubwa mauaji. Wangapi wameuawa kwa maksudi na kwa bahati mbaya katika ardhi yetu hii? Ukae ukifahamu ya kuwa kuua ni dhambi ya pili kwa ukubwa. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kesi ya kwanza kusikilizwa siku ya Kiyama na Allah, ya kwanza kuunguruma katika mahakama ya Allah ni kesi ya umwagaji wa damu. Dhambi kubwa top 3, number 1 shirki, number 2 kuua, number 3 ni dhambi gani ambayo leo tukiamua kufanya research, si mashekhe, si maimamu, si maamuma, asilimia kubwa tumefeli katika dhambi hii. Allah atusitiri. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wa kafa, wassalatu wassalamu ala al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi al-murtada. Amma ba'd, ikhwata al-islam wal iman, ahbab rasulillah, ها أنا أعود إليكم أوصيكم وأوصي نفسي المقصرة في حق الله بتقوى الله، وأسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا من المتقين وأن يجعلنا من المخلصين وأن يجملنا دائما وأبدا بالصحة والعافية، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninarudi tena kwenu kwa mara ya pili kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namwomba Allah sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu, na sote atupambe kwa ikhlas za hali ya juu, na sote atuvishe vazi la siha na afya iliyokamilika, atuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa, kwani yeye ni mweza juu ya kila kitu. Dhambi ya kwanza kabisa kwa ukubwa ni shirki, ambayo mtu akifa shekhe hakuna kumswalia Mtume. Umekufa na shirki, haujawahi kutubia, shekhe wewe ni motoni, khalidina fiha abada.
na huna msamaha wa Allah. Lakini ukiamua kuomba msamaha hapa duniani, hata kama umepaa kiasi gani angani, kama umetubu ukweli wa kutubu, Allah atakusamehe. Dhambi ya pili ni kuua. Dhambi ya tatu ni uzinzi. Ndugu zangu, kama upande wa wanawake kuna mabikra, leteni mabachela leo wa Kiislamu wasiooa kama kuna bikra. Bali tathmini leo inaonyesha wanandoa ndio hatari, ni wembe hatari. Tunapokea message ngapi, simu ngapi kama mashekh kutoka kwa wanawake wa Kiislamu. Unapigiwa simu na mwanamke wa Kiislamu analia tu, jamani, assalamu alaikum, nani wewe? Analia tu, nimemfumania mume wangu, nimekuta simu zake zina nini, mabalaa chungu nzima. Shekhe, huna maana, unatoa siri za watu. Ninayoyasema ni sunna ya Mtume Muhammad. Mashekhe, tunapofuatwa na akina mama wakatupa malalamiko mbalimbali, ni wajibu wetu tukapanda mimbarini tukatoa onyo kwa wanaume wanaofanya matendo 1 2 3 pasina kuwataja majina. Hiyo kalifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alisimama juu ya mimbar akasema, laqad tafa bi ali Muhammadin nisaun kathir yashkuna azwajahunna falaysa ulaika bikhiyarikum, au kama jaa an rasulillah. Anasema nyumbani kwangu hodi zimekuwa nyingi, wake zangu wanapokea kina mama wengi, wanawake wanakuja sana nyumbani kwangu kwa wake zangu wengi, wote wanawalalamikia waume zao. Mtume Muhammad huyo naye alitoboa siri ya kina mama. Ningekwambia kuna mwanamke kaja kwangu kaniambia 1 2 3, nikasema sasa huyu mwanaume akijua story sana nini hiyo? Sikutaja story ya mtu, bali acha zinaa, liwat sasa hivi imekuwa ni jambo la kawaida. Wallahi binafsi nishapokea malalamiko chungu nzima, mwanaume Muislamu anataka kumwendea mke wake kinyume na maumbile, ugomvi yeye na mke wake mara moja tu, halali yangu. Mwingine mke wangu naomba nipachezee chezee tu pahala hapo, mimi mke wangu sitola. Wapi umepata habari hii? Vijiji viliangamizwa kwa sababu ya matendo haya machafu. Kawaida yangu mimi nalala saa 5 saa 6 usiku. Napenda sana kusoma kupitia katika peji ya Sheikh Al-Allama Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen, Allah amrahamu na arhamu wanawachuoni wote wa Kiislamu waliotangulia mbele ya haki. Na siku nyingine huwa nasikiza darasa zake, nikichoka kusoma kitabu nasikiza darasa zake. Kwenye kupekua darasa unakutana na video kwenye YouTube, mwanamke anasema mimi napiga magoli yote mawili, anahojiwa live. Ehe, ba vipi? Nalibaba nimekutana nalo, akanichukua, bosi ana nguvu, akaniambia bana vipi, ni kama mimi napiga miguu yote miwili. Yani imekuwa ni jambo la kawaida sasa hivi liwat katika nchi yetu. Sizungumzii mashoga wa kiume, mwanaume kwa mwanaume, bali nazungumzia wanawake wenyewe wanaharibiwa. Ndugu zangu, waharibifu ni mimi na wewe tunahudhuria Ijumaa hii. Amelaaniwa atakayemwendea mke wake kinyume, na anasema hayuko pamoja nami atakayemwingilia mwanamke ambaye yumo ndani ya hedhi au akamwendea kinyume na maumbile au akaenda kwa waganga, hayuko pamoja nami. Mvua wakati michezo hii michafu imekuwa ni jambo la kawaida sana. Kwa ndugu zangu, sababu ya kwanza ya kustop kwa mvua ni kwa sababu ya kukithiri kwa maovu.
Nishapiga kelele sana juu ya mimbari hii na nikaendelea kupiga kelele mpaka Temeke yetu imeharibika. Temeke ya wanawachuoni, wanawachuoni wakubwa kwa wadogo, maarufu na sio maarufu, wote ni wanatokea Temeke. Pita saa 2:30 pale Sokota, mwanamke anajiuza barabarani. Serikali mnadhima kwenye serikali, mnasababisha wakati mwingine ghadhabu za Mola kutushukia. Serikali wakati mwingine mnachangia mvua kutoteremka kwa sababu mnashindwa na ninyi kukemea maovu na machafu. Binafsi mpaka polisi cha ng'ombe kwa RPC, nikamwambia muogope Mungu, wanawake wanajiuza ukawakamate. Sitaki kumtaja RPC wa siku nyingi, alinijibu akaniambia sheria za kukamatwa hawa madada poa haina meno. Tunawakamata, tunawaweka ndani, haturuhusiwi kuwaweka mahabusu zaidi ya masaa 20 na ngapi. Ukiwaacha hapo mahakamani anapigwa faini, ngoma imeisha. Watunzi wa sheria sasa, tungeni sheria. Nchi hii ina maadili, na sasa kuna mmomonyoko mkubwa wa maadili. Hakuna mmomonyoko mkubwa wa maadili kama wanawake kujiuza hadharani. Na Mtume anasema ummati wangu wote uwezekano kusamehewa madhambi yao upo, isipokuwa wanaofanya madhambi dhahiri shahiri, hao wanaojiuza. Waislamu, nihitimishe tu khutba yangu niseme jambo la pili, man'u zaka, kukataza kwa zaka. Na hii sababu ya pili nakuombeni kwa heshima na taadhima, nije niishi nanyi wiki ijayo. Nataka mufike mapema iwezekanavyo, muje muone mfanyabiashara yupi wa Kiislamu anayetoa zaka. Asilimia zaidi ya 80 wanatoa sadaka, hawatoi zaka. Na mimi kwenye kusema haki nitasema, kwa sababu hii ni dini. Muda wa kuwa sikutaji jina, sitaji ofisi yako jina wala kampuni yako. Ni lazima nizungumze kwa ujumla kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akizungumza kwa ujumla. Zaka ni nini? Masharti yake ni yepi? Kiwango chake ni kipi? Na kwa nini Mtume aseme miongoni mwa sababu za kufungwa kwa koki ya mbinguni ni wafanyabiashara kugoma kutoa zaka? Lakini kodi za TRA mamilioni ya pesa wanatoa. Na Allah alivyokuwa fundi wa mafundi, anawapelekea, anawasukumia tu TRA, piga makodi mengi. Utasikia fulani kapigwa bilioni 10 na wala hatikisiki shekhe. Allahu akbar. Zaka kiwango kidogo. Wanawachuoni wanasema yu'tika kathiran wa ya'khudhu minka qalila. Allah anakupa mali nyingi sana, lakini wakati wa zaka anakuchukulia kiduchu katika mali yako. Baadhi yetu tukisikia zaka wanashtuka, mamilioni ya pesa. Zaka ni pesa, kiwango kidogo sana cha pesa. Inategemeana kila mmoja na kiwango chake. Inawezekana huyu zaka yake ni milioni 1 kwa mwaka, huyu ni bilioni 1. Wewe inawezekana zaka yako ikawa ni milioni 1 kwa mwaka. Unaogopa nini? Waislamu, turudi kwa Allah, tumche Allah. Maovu yamekuwa ni mengi. Niombeeni Allah niwezeshe siku moja nije nizungumze madhara ya kuingilia wanawake kinyume na maumbile. Nimefanya research na nimegundua mtindo huu umekithiri. Moja ya masiku nilisafiri safari ya kidawa moja katika nchi za Afrika. Nilikutana na mtu mmoja, aliponiona alinikumbatia na akalia, akanipa stori ya kulia kwake. Akasema, Shekhe, ukitaka kuzungumzia liwat, kaa na mimi nitakupa habari za liwat. Akaniambia, mimi Allah ameniongoa kupitia mawaidha yako, na alhamdulillah nimepata mawaidha mengi. Mimi nimefikia hatua nisharekodi mpaka picha za kuingilia wanawake, zilibaki muda mchache nizirushwe kwenye YouTube nichukue pesa zangu. Lakini Allah ameniletea uongofu na ninajutia nilichokifanya. Na moja ya mambo inayopelekea Mtindo huu wa kugeuzana kinyume na ni video, ni picha za ex za wazungu ambazo Waislamu wengi tunaziangalia. Shuhuda huyo ambaye yeye mwenyewe ni steering aliyokufanya hivyo, na akaniambia mimi nakwambia taja kila kitu kasoro usitaje jina langu na nchi yangu. Tukutane Ijumaa ijayo. Namwombe Allah tusamehe makosa yetu, namwomba Allah tusitiri juu ya aibu zetu, namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuhurumie sisi, wazazi wetu na vizazi vyetu. Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu ba'dihi tafarruqan ma'suman, aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.